Washiriki, katika ufungaji wetu tutagusia mambo machache sana. Kwanza ni kwamba kikao hiki kimekuwa cha wadau wa uchaguzi. Sasa ni muhimu sisi kama wadau kujitambua, malengo ya wadau ni nini? Sisi tunaamini kwamba malengo ya wadau wote tukiwemo na sisi tume ni kuhakikisha kwamba zoezi la uandikishaji wa wapiga kura ambao hawamo katika daftari linakwenda kwa ufanisi. Sisi tukifanikiwa kuandika watu 78,922 ndio itakuwa ni ufanisi mkubwa kwetu, na wala hapo hatutojilalamikia kwamba kwa nini uandikishaji umekuwa chini. Na tunaamini na ninyi kama washiriki hilo ndio lengo lenu, lakini lengo hilo tutalifikia kwa mashirikiano. Pale ambapo kuna changamoto kuikabili changamoto. Zoezi hili mlengwa mkuu ni yule ambaye anataka kuandikwa, yule ndio mwenye haki ya kuandikwa. Sisi ni wawezeshaji, ikiwa ni tume, ikiwa ni vyama vya siasa, ikiwa ni asasi za kiraia. Sasa sisi wajibu wetu mmoja mkuu ni kuhakikisha kwamba zoezi hilo linakwenda kwa ufanisi, na kama ilivyosemwa hapa, isiwe kwamba kwa kupitia kauli zetu, nafikiri alisema ndugu yangu hapo Mheshimiwa DC wa Micheweni Mjaja na mzee mashuhuri Mzee Sibure, alisema kwamba hizi kauli zina athari ya kuwarudisha nyuma wale wanaotaka kuandikwa. Kijana wa leo ukimweleza kwamba uandikishwaji ni zahma, kuna mapingamizi, kuna uzito, kuna ugumu, humjengi kwamba yule aje, badala yake unamjenga kwamba siwezi kwenda kwenye jambo ambalo nitapoteza muda wangu. Kama kuna changamoto za ukweli zitolewe. Kwa mfano sisi na sisi kama tume hatujawahi kukataa kupokea changamoto, lakini changamoto ziwe ambazo zimefanywa kazi na ni za ukweli, kwa sababu uzuri ni kwamba hata sisi tumeshiriki katika zoezi la uandikishwaji lililopita, na nadhani wadau wanajua kwamba tume ilikuwa inashiriki katika mazoezi ya uandikishaji, lakini zoezi lililopita na hili tume yenyewe kwa maana ya wajumbe wanashiriki kutokea siku ya mwanzo mpaka siku ya mwisho. Nadhani hapo kabla haikuwa namna hii. Na katika ushiriki wetu kuna mambo ambayo tukiwa field halafu tukija tukiyapata huku nje kama yanatukatisha tamaa, tunasema mbona sisi hatukuona vitu hivyo. Kwa mfano tukisema kwamba mawakala wanatolewa, sisi katika round iliyopita kesi ya kutolewa wakala tuliona moja tu Kilindi, ni moja tu. Na tulipopata habari ya tukio lile, tume ilivunja ratiba yake, ikageuza ratiba, ikaanza Kilindi kwenda kujua kuna nini. Tukagundua kilichopo, na tulipouliza pale tukaambiwa hapana, ilitokea kesi ndogo na msaidizi wa wakala ameshachukua nafasi ya wakala na mambo yanakwenda vizuri. Sasa tukipata kesi kama hizo baadaye tunaona kama ni kesi ambazo zinarudisha nyuma, na muhimu zoezi hili tulifanye kwa mashirikiano, kwa ukweli na kwa kuliwezesha, sio kuliwekea ugumu. Mfano ukiweka masuala ya sheha kutoa signal, tumepata kutoka kwa mawakala wanasema, mimi mwenyewe nilishiriki sehemu mbili, moja skuli ya Michakaini, wakala akasema sheha anatoa signal. Akamwambia sheha, vipi, mbona unatoa signal? Akasema hapana, mimi sijatoa signal. Tukamwambia wewe achana na signal. Je, wakala, katika watu waliokuja una orodha ya mtu ambaye hajaandikwa? Akasema watu wanaandikwa, alhamdulillah, tunashukuru, wala hakuna tatizo. Kwa basi signal zake mwachie mwenyewe.
Kuna mambo kwa sababu sisi tunakuwa kwenye field kila siku kama tume, kama wajumbe mnaokuona saba tunakuwepo kila siku. Na hizo changamoto za vidole kutokusoma zinajulikana kwamba ni teknolojia. Hata simu yako kama unatumia teknolojia ya kuweka fingerprints, ukiitia maji haitofunguka. Na hilo limewekewa njia ya kulitatua. Watu wanawekewa sabuni, mtu amekuja pengine ametoka shamba au kuna utomvu, anawekewa sabuni, anawekewa tishu, anawekewa ndimu. Na hizo nyingine kama alivyosema mkurugenzi ziliibuliwa na hao hao watendaji wetu pamoja na kushirikiana na mashirika. Kwa hiyo mara nyingine lazima tu appreciate. Na hata kama imefika hadi hakuandikwa kwa sababu haikusoma, kuna backup ipo ya kikundi cha TEHAMA ambao wanapita wanapigiwa simu, je, kuna watu wangapi? Kwa tumeshatimiza watu watano, vidole havikusoma, wanakuja na pikipiki wanahakikisha wale wameandikwa. Na sisi tukipita jioni tukichukua orodha tukiambiwa hapa tumelala na watu watano hawajaandikwa. Asubuhi tukipita tunauliza vipi kile kiporo, wanasema kiporo chetu kimeanzwa, wamekuja mapema hapa. Kwa hiyo sisi tunaondoka Pemba, hatujawa na rekodi ya vituo ambavyo watu wamekwenda na vitambulisho baadaye ikawa hawakuandikwa. Sasa nadhani haya ni mambo ambayo tujenge mashirikiano, kwa sababu mwisho wa safari kama wadau, sisi wadau wa upande wetu, sisi tume, sisi ni kwamba watu waandikwe. Nyinyi kama vyama ni kwamba waandikwe na watawapigia kura. Sasa watakupigia kura kama kaandikwa. Hata kama mtu leo unamuona yuko mrengo huu, kwani si kuna kazi ya siasa, si kuna kampeni? Kazi ya kampeni nini? Ni mtu aliyoandikwa umbadilisha kupiga kura wewe. Sasa kama umeweka kikwazo hakuandikwa, hiyo kampeni ya kazi gani? Kwa hivyo hivi sasa ni fursa ya kushajiisha kwa jumla, kila mwenye haki yake aandikwe, atapiga kura atakako, na wewe kama mdau wa siasa unafanya kazi yako ya kuwapigia wewe, asipige mwingine. Sasa kama mfano hivi sasa tunapotoa kama takwimu, tunaposema kama watu 200,000, takwimu za mwaka 2020 82,000 na zile 60,000 za mwaka uliopita na mara hii 79, unazijumuisha zote kwamba hii ndio pungufu ya uandikishaji. Hiyo sio pungufu ya uandikishaji. 2020 baadaye lilikuja zoezi lililokuja mwaka jana, wale 82,000 hatujui kwamba ni wangapi walioandikwa. Na hili zoezi tukumbuke kwamba lilipofanywa update, watu wote walipofanya update ndio walioingia katika daftari. Watu ambao hawakufanya update hawamo kwenye daftari, na hao ndio ambao wote wanastahili kuandikwa. Zoezi la uandikishaji lililopita na mara hii sio kwa wale waliopata vitambulisho vipya tu, vijana wa miaka 18. Kila ambaye anajiona katika daftari hayumo na kitambulisho cha Mzanzibari anacho, aje. Na hivi sasa kujiona kwamba umo au humo, unakwenda kwenye app. Kwa hivyo hata zikija kesi unazikuta ni kesi nyingine ambazo zingefanyiwa kazi kabla ya kuja kituoni, unazigundua kwamba hizi zilikuwa hata si kituoni. Kuna kesi tuliziona Ole, walikuja mtu wa app pale pale alipiga akamwambia, wewe rekodi yako hii hapa, humo ufanye hichi, wewe umo fanya hichi. Kwa hivyo hata hizi app tunasisitiza kwamba zitumike ipasavyo sana, zina msaada mkubwa sana na zinapunguza ile kwenda na kurudi. Kwa hivyo nadhani kuna uhalisia uliopo kwenye field na zile changamoto tujitahidi kuzifanyia kazi. Watu wetu kama alivyoeleza mama mmoja hapa mchangia, limetoka jina lake, kwamba watu wetu tuambie, mnapokwenda hakikisheni mmenawa mikono vizuri, kwa sababu kuna fingerprint. Na unapokwenda ikitokea changamoto, kuwa na uvumilivu kidogo. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo wale itawashajiisha na ndio majukumu yetu sote kama wadau. Lakini Anza kujenga picha ambayo mtu atapata kwamba huku kuna vitisho, kuna uvunjifu wa amani, kuna usumbufu, kuna mazaha, kuna hasara kubwa. Hiyo hatuwashajiishi watu wetu kivitendo na kwa kauli. Kwa hivyo mimi nadhani la msingi kubwa sana ni kwamba twende katika zoezi la uandikishaji linalokuja tukiwa tuna utulivu wa hali ya juu, tukiwa tunayajua majukumu yetu, tunawashajiisha watu wetu bila kujiweka katika mstari wa mivutano. Mivutano wala haitosaidia, lakini mashirikiano ndio yatasaidia kwa hali ya juu sana. Na nirudie tu kwamba sisi tukifikia watu 78,922 ndio ufanisi wetu. Kwa hivyo na nyinyi jitahidini kuwashajiisha watu kujitokeza, na kabla ya hapo kufanya kazi ya msingi. Kama nyinyi wadau, kuna app ile watu hapo hapo unaambia kwamba wewe hapa rekodi inasoma hivi, kwa hivyo wewe uende, kwa sababu mimi binafsi yangu nina uzoefu wa watu personally ambao walikuwa hawajaandikwa mara iliyopita hawakuja. Sasa mbona sisi tumejua kwamba ni watu waliotimiza umri tu miaka 18 waliopata vitambulisho, sio sisi. Hili ni zoezi la yoyote ambaye akijitizama tu kwenye app au aliposema mkurugenzi kwamba kitambulisho chake ni kile cha rangi, sio hiki cha black and white, basi wewe unastahili uende. Kwa hivyo hiyo ndio elimu ambayo tuitoe, hiyo ndio hali ambayo tunatakiwa tuishajiishe. Lakini la msingi kubwa sana ni kuhakikisha kwamba zoezi hili tunalifanya kwa utulivu, kwa amani na kuwawezesha watu wetu, kuwashajiisha. Sisi ni wawezeshaji zaidi kuliko kuwa wakwamishaji kwa namna ya vitendo, kauli au kwa conduct yoyote ambayo itawarudisha watu wetu nyuma.